Haya, wii.
Masela.
Bwana, nilikuwa nawapa story ya mwalimu wa chemistry na mwanafunzi Mpomoro, mnakumbuka eh? Nilisema alikuwa yuko vizuri kwenye nini? Alikuwa vizuri kwenye, tukamuomba siku tunaenda kwenye mtihani, si hatuwezi, atatufanyaje? Atusaidie. Akatupa ishara gani? Alisema akikohoa mara moja jibu ni, kwa hiyo una cycle kwenye A, si ndio? Akikohoa mara mbili, akikohoa mara tatu, akikohoa mara nne.
C. D.
Sasa yaliyotokea, si niliwaambia tulienda kwenye mziki, tushamwandaa bwana Mporomo atusaidie kujibu mtihani. Sisi tukatoroka shule tukaenda kucheza mziki. Usiku wake akapata kifua cha ukweli. Tulipokuja kwenye mtihani akarudi kutafuta chumbani atuambie, jamani, nimepata kifua, kwa hiyo naweza nikakohoa kuliko tulivyokubaliana. Sasa ametutafuta sisi, tumeenda kucheza nini? Tumeenda kucheza mpira, tumeenda kucheza mziki disco. Ametutafuta akatukosa. Asubuhi tukaingia kwenye chumba cha mtihani, tukaonana naye pale. Hasa hatukupata nafasi ya kuongea naye, akawa amekaa kule, sisi tumekaa. Sasa bwana, shida inaanza, mwalimu anagawa tu mtihani akaanza tukasema ehe, jibu la kwanza itakuwa ni A.
Swala la kwanza hilo.
Kama kawaida. Alivyokuwa tukasema jibu la kwanza ni A, tukacycle. Mtaalamu wa chemistry huyo. Sasa bwana, tukakaa, mwalimu alipogawa tu aliposema start, cha kwanza tukakimbia tukaenda tukacycle A. Kumbe jamaa ana kifua, si hatujui. Tulipokuja kwenye jibu la pili, tunasubiri sasa. Akapiga kama tatu hivi. Tukajua hiyo nini? C. Bwana, aliyojiri kifua kile sasa kilikuja chenyewe sasa. Tukakuta tukaanza kuhesabu A B C D E F G H I J K Q. Ai, tukachanganyikiwa. Kwa hiyo tukajitungia swali, tukaweka pale Q alafu tukaicycle Q. Yaani tukajitungia jibu kwa sababu hatukujiandaa. Message ni kwamba jiandae na mtihani, usimtegemee mtu, sawa eh? Kwa ajili yako. Vijana wi nasema huku wi, huku wi. Nataka upande upi unaoshinda tunawapa zawadi, tuna bonge la zawadi nje pale. Nikisema wi mnajibu wa. Piga. Ah, umeshindwa. Twende upande huu, upande ule, kule juu, hapo, kule juu, hapo. Tunasonga na Samia. Asante sana, piga makofi kwa ajili yako.
Asante sana, asante sana. Ongezea tena makofi namna hiyo. Tuketi watoto wazuri.
Safi, na saini yetu kama kawaida. Kama kawaida, mambo mazuri.
Aya, basi kwa nafasi hii sasa naomba nimkaribishe mtoaji wa kipindupindu. Karibu.
Vijana wi tusonge.